Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kuwa kivutio bora cha utalii duniani limezinduliwa rasmi.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imezindua zoezi la upigaji wa kura kwa nia tuzo ya kivutio bora cha utalii barani Afrika kwa mwaka 2024. Katika hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa jengo la Ngorongoro jijini Arusha, uzinduzi wa upigaji kura umezinduliwa na kaimu kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya uhifadhi ya Ngorongoro Victoria Shayo, na ameeleza kwamba zoezi hilo litachukua siku 131 kuanzia mwezi huu wa Aprili na linatarajiwa kukamilika mnamo mwezi Septemba mwaka 2024.
Tarehe 4 Aprili mwaka 2024, mtandao wa World Travel Award ulitangaza orodha ya makundi mbalimbali kwa ajili ya kuwania tuzo mbalimbali ambazo hutolewa na mtandao huo na kushindanishwa kimabara. Katika hatua hiyo, ninayo furaha kuwafahamisha kwamba kwa mara nyingine Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imeteuliwa kugombania kinyang'anyiro cha African Lead Tourist Attraction, kwa maana ya kuwa kivutio bora cha utalii barani Afrika. Mtakumbuka kuwa mwaka jana, mwaka 2023, kama alivyotangulia kusema mhifadhi mkuu Peter Makutian, tuliwania kinyang'anyiro hicho na tukaibuka washindi. Kwa hiyo mwaka huu tena tunashindania tuzo hiyo. Ushindi wa tuzo hii haikuwa kwa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro pekee, bali kwa wadau wa utalii, uhifadhi na Watanzania wote, tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea kuwa kinara namba moja katika kutangaza vivutio vya utalii katika nchi yetu. Kwa kuwa eneo la hifadhi ya Ngorongoro limechaguliwa tena kuwania tuzo ya kivutio bora cha utalii kwa mwaka 2024, leo tarehe 28 Aprili NCA inazindua rasmi kampeni ya upigaji kura kwa mwaka huu ambayo itaenda kwa kauli mbiu ya You Vote We Win, kwa maana ya kwamba kura yako ushindi wetu. Ndugu waandishi wa habari, kupitia mkutano huu naomba niukumbushe umma wa Tanzania kuwa eneo la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na kuwa kivutio bora cha utalii barani Afrika kwa mwaka 2023, pia eneo hili lina sifa tatu kuu za UNESCO ambayo ni Man and Biosphere Reserve, lakini pia ni Mixed World Heritage Site, na mwaka 2018 tulipata pia kupata hadhi ya kuwa hifadhi ya uhifadhi wa miamba geo, kwa maana ya Geopark, na ya Ngorongoro inaitwa Ngorongoro Lengai UNESCO Global Geopark, na ni hifadhi pekee ambayo ina hadhi hiyo kwa kusini mwa jangwa la Sahara la Afrika, na ni hifadhi ya pili yenye hadhi hiyo kwa bara zima la Afrika. Ndugu waandishi wa habari, dirisha la upigaji kura limefunguliwa kuanzia tarehe 2 Aprili mwaka 2024 na zoezi hili litaendelea hadi tarehe 8 Septemba mwaka huu wa 2024. Aidha, napenda kutoa wito kwa Watanzania wote kupitia kwenu waandishi wa habari, kila mmoja wetu kutumia muda usiozidi dakika 2 tu kupigia kura eneo letu la hifadhi ya Ngorongoro ili kuwania tuzo hiyo na baadaye Mungu akitujalia tuweze kushinda tuzo hii. Kwa umoja wetu huu, kama tukifanikiwa kushinda, ni sehemu ambayo pia itaisaidia nchi yetu kuendelea kuingiza watalii wengi zaidi, kwa sababu itaendelea kuaminika, lakini pia ni hifadhi ambayo tutaendelea kuingiza fedha za kigeni, kwa hiyo tutakuza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tutaendelea kuitangaza nchi yetu kimataifa, kwa sababu tunakuwa tumepambanishwa na nchi zingine barani Afrika. Kwa hiyo ni eneo pekee ambalo tunatamani tushinde ili tuendelee kuitangaza hifadhi yetu ya eneo la Ngorongoro. Kwa mwaka jana tu tumeweza kuingiza wageni wapatao 750,000 na mapato yetu yalikuwa na bilioni 171 kwa mwaka jana. Mwaka huu mpaka tunafika mwezi Machi tulikuwa tumeshapokea wageni 752,000 Na unaona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaendelea kuongezeka, na hii inachangiwa pia na Royal Tour ambayo mama alituwezesha kufanya kuitangaza nchi vizuri. Kwa hiyo wageni wameendelea kuongezeka, lakini mpaka mwezi Disemba tulikuwa tumeshaingiza mapato ya bilioni 123, ambalo ni ongezeko la asilimia 13 ukilinganisha na mwaka jana. Na mpaka mwaka uishe huu wa fedha tunategemea kuwa na kuingiza wageni wapatao wanaweza wakafika milioni 1, lakini pia tunategemea mapato yetu yaongezeke mpaka bilioni 200. Kwa hiyo ni eneo ambalo tukiendelea kulitangaza kwa kulipigia kura, tunaona ni namna gani ambavyo tutaendelea kuongeza idadi ya wageni, lakini namna gani ambavyo tutaendelea kuongeza mapato na nchi yetu itaendelea kukua kiuchumi. Tuna compete na nchi tano ambayo ni Botswana ikiwa na kivutio kimoja, South Africa ina vivutio vitano, Malawi, alafu Misri na sisi Tanzania tuna vivutio viwili. Kwa hiyo vivutio hivyo vyote vinashindaniwa. Lakini Ngorongoro nilisema ina upekee wake. Ina utalii wa miamba, ndio ile niliyosema Geopark, lakini ina utalii wa wanyamapori, ina utalii wa matembezi na kwenye matembezi tunatumia mlima Lolmalasin, tunatumia Empakai, tunatumia Endoro, lakini utalii wa wanyamapori kwa maana ya game drive tunatumia eneo la Crater, tunatumia eneo la Ndutu ambalo ni eneo pekee la mazalia ya nyumbu. Na tunaweza tukasema nyumbu ni wa Ngorongoro kwa sababu wanakuja kuzalia Ngorongoro alafu ndo wanaondoka wanarudi. Kwa hiyo uraia wao pase ni wa kwetu.
Jukumu langu mimi baada ya kupata maelezo kutoka kwa afisa utalii mkuu ni kuhamasisha. Kwa nini waandishi wa habari? Waandishi wa habari ndio wenye dhamana ya kufikisha taarifa na habari mbalimbali kwa jamii, na kama tunavyofahamu Ngorongoro tumeingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Hivyo basi tunawaomba waandishi wa habari muweze sasa nyinyi kuwa chachu ya kuhamasisha jamii ambayo inatuzunguka ya ndani na ya kimataifa kuipigia kura Ngorongoro. Na vile vile niseme namna gani ambavyo tunaweza tukapiga kura. Kwanza kabisa tunaweza ukascan kwa wale ambao wana hizi vishikwambi, una scan hiyo QR code hapo, baadaye atakuja maelezo ambayo utatakiwa kuyafuata. Sasa namna ukisha scan ile QR code itakupa form ambayo utaijaza ili uweze kujisajili katika mtandao ule wa www.worldtravelawards.com/vote. Baada ya kufanya hivyo utasajili hiyo akaunti yako mpya. Hatua ya pili itakuwa ni utapata email ambayo itakutaka uverify au itafanya ile verification ya usajili wako. Baada ya kufanya verification utashuka chini mpaka sehemu ambayo inakutaka sasa uvote kwa ajili ya Ngorongoro. Utaenda moja kwa moja kwenye eneo lile lililoandikwa Ngorongoro, then utapiga kura yako. Ukishapiga kura yako, then utapata mrejesho kwamba kura yako imekubalika. Maana yake utakuwa tayari umeshaweza kuipigia hifadhi ya eneo la Ngorongoro.
Ambavyo mmeambiwa, na kimsingi tuliweza kushinda, na kilichosababisha Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kushinda katika tuzo ni kwamba eneo hili lina vivutio lukuki, na walioshiriki kupiga kura kwa kipindi hicho cha mwaka jana ni Watanzania, lakini vile vile wataalamu wengi wa masuala ya utalii, lakini pia wataalamu wengi kutoka nyanja hii ya utalii. Na baada ya kushindanishwa na kuona kwamba tuna vivutio vingi ukilinganisha na vivutio vingine vinavyopatikana katika bara la Afrika, ndipo hapo tukaweza kupata zawadi hiyo. Kwa hiyo mwaka huu pia tunasema kwamba kama tuliweza kushiriki kwa mwaka jana, tunatoa wito kwa Watanzania, lakini vile vile kwa wataalamu wengi kutoka nje ya nchi Waweze kushiriki tena kuipigia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kura tuweze kushinda tena kipindi hiki. Na tumefanya hivi kuwashirikisha wadau wengi kipindi hiki kwa sababu tunaelewa kwamba baadhi ya nchi kama ambavyo tumeambiwa wameendelea kuongeza vivutio vyao katika ushindani. Kwa hiyo ninaamini kwa namna yoyote Tanzania tutashinda, Ngorongoro tutashinda. Kwa hiyo tunaomba mtupigie tena, muwapigie na muipigie Ngorongoro kura this time.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.